Mambo, let's do some Kiswahili tense practice as I reflect on the past year in relation to this year. Answer the questions as you go along and look out for na, me, li, and ta, the tense indicators for the present continuous, present perfect, past and future tenses respectively. Mwaka uliopita nilianza kufundisha mtandaoni. Mwaka uliopita wewe ulianza kufanya nini? Mwaka huu bado ninafundisha mtandaoni. Nimeandika vitabu na nitavichapisha hivi karibuni. Wewe unafanya nini mwaka huu?